Speaker, Omosh Jakababa, 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Oh, asa kwanza wafuasi wa Rigathi Gachagua, poleni sana. Hata sisi tungependa Gachagua awin, lakini kupenda kwa Ruto tulijua hata win, na tulisema hapa Ruto ni mjanja, hamukusikia. Zile vitu zote zilikuwa nafanyika, zile zilikuwa kipindi. Mimi nimeshangaa leo Kindiki alikuwa anapishwa pale kesi, walikuwa wamepanga kila kitu, angejua alijuaje? Bado wewe unakuja kupiga kelele hapa, sijui Kindiki sio deputy president wangu. Kama unataka unasema Kindiki sio deputy wako, hama Kenya, enda Uganda.
Eyawa.
Lakini kama uko Kenya, umpende usimpende, huyu ndio deputy wako. Huyu ndio zoea hiyo sauti ndogo, zoea hiyo sauti ndogo, zoea hiyo sauti ndogo. Na Rigathi Gachagua, usililie wafuasi, endo lilie malaya yenye ulikuwa nayo. Na mimi nimesema malaya ni, kuna malaya wajinga sana. Na alikuwa hao jamaa alikuwa anataka tu pesa, sio kitu, ni pesa alikuwa anataka. Wanajua tu vizuri hakuna mahali Gachagua ataenda. Na kuna kila asubuhi kwa mlango yake ati utamake, hakuna. Uliza Raila. Raila alikuwa na la 100 wakina Orengo. Kila mara oh, utawin wapi? So lilia malaya wako. Mr. Speaker, mimi nimeona leo William Samoei Ruto ameita Kindiki na jina yote Abraham Kindiki. Wewe unafikiri tu ni mjinga? So Kindiki mahali hapo, mahali huko, kila kitu yenye Ruto amesema unasema yes sir.
Eyawa.
Na ndio utakaa hapo. Akisema Kindiki naenda kuuza KCC unasema yes sir. Kindiki nataka kuuza Jacaranda upigi unasema yes sir.
Eyawa.
Utakaa hapo. Wewe pia ukikuja na wao ati wa Meru sijui Mount Kenya hata utaenda. So mahali huko Ruto sio mjinga. Ruto amekuchagua, kila kitu yenye amesema unasema yes sir peke yake. Ukisema no, wewe pia unaenda nyumbani. Hata umeona kitu ni mbaya, kubali, useme tu yes sir, utakuwa hapo. Ruto hataki msema ukweli, Ruto hataki msema uongo. So Kindiki, unajua wewe ni msema ukweli, toka mapema. Ruto anataka msema uongo. Unafikiria huyu jamaa ni mjinga? Ruto sio mwanasiasa, Ruto ni mtu wa biashara.
Eyawa.
Alienda hapo Ruto alienda kutengeneza pesa, sio kitu kingine. Na bado Gachagua ati anaenda Supreme. Lakini adversary wa Gachagua, wewe ni mjinga sana. Wewe unaenda Supreme Court na Koome amekaa na Ruto, anacheka na Ruto. Na bado unangojea matokeo mzuri. Maloya. Kitu kama iwezekani, ambia tu mtu, oh, mwanaume, hata kama tunakula pesa yako, lakini kitu iwezekani, mwambie mapema. Gachagua akaambia wafuasi wake ati mtulie, mtulie. Wakatulia, wanadhani kuna matokeo mzuri. Wapi? Vitu zinapangwa. So niliambia hii Kenya kuna wenyewe. Utapiga mdomo hapa, lakini Ruto anafanya vitu zake. Wewe ni others. Wewe ni others.
Eyawa.
Kenya kuna wenyewe. Na kama wewe ni maskini, utakufa maskini.
Eyawa.
Kama baada ya kutengeneza pesa, ati wewe ndio utengeneze kwa serikali ya Ruto, utangoja hadi Yesu Ruto. Utangoja Yesu Ruto. Wewe naambia mtoto wangu, kama wewe uko hapa na wewe ni mzazi, unaona mtoto wako ni mang'aa, Kila mara sijui anakuwa unaona anachat na wanaume kama huko ni msichana. Mwambie mtoto yangu, unataka boyfriend? Leta hiyo boyfriend yako muishi naye kwa nyumba yangu. Ukiona anavuta bangi, usimwambie usivute bangi.
Eh hawa. Eh hawa.
Muulize bangi ni pesa ngapi, muongeze pesa. Akunywe zaidi. Ndiye ajue hiki yenye anafanya ni mbaya. Wewe ukiambia mtoto oh, ati bangi ni mbaya, anajua kwa nini nakatazwa? Bangi sio mbaya. Akisema bangi ni mbaya, bangi ni mbaya, mwambie hapana, bangi sio mbaya. Oh, bangi ni 20 bob. Sasa sitakupea 20 bob, nitakupea 40. Yaani ununue bangi uvute.
Eh hawa.
Atajua bangi ni mbaya. Serikali ya William Samoei Ruto, tumeona vijana wengi wamerukwa na akili. Ukiona machokorani wengi, mtu amekosa, akipiga hesabu pata, anarukwa na akili. Ruto ajali, yeye anataka pesa. Na bado mtu anakuja hapa kutuambia ati William Samoei Ruto tano tena. Kumbafu wewe.
Dakika 2.
Kama una ID chukua kura. Mimi nilisema hata Mende simame. Na mimi najua Mende itawin. Lakini sio Ruto. Ruto alikuja kunyanyasa Wakenya, kufanya biashara na Wakenya. Ajali hata kujua bora pate yake. Huwezi pata. Hii ndio tuna watu tunaambiwa sisi watu wa ghetto saa zingine tunakuwa wajinga zaidi. Wewe sisi usasikia hata wanasiasa wameenda Karen kupiga kura. Wameenda Karen kuongea na watu. Waendangi wanakuja tu hapa penye kuna watu. Wanajua wale ni wajanja na wako na pesa na wawezi wa con. Anajua mtu mjinga mwenye anaweza chukua kitu kwake ni mtu wa ghetto. Anakuja na kupea 200, anaenda 5 years ama 10 years anakuibia. Ambia Ruto na kesho. Oh, Ruto enda Loresho. Enda Karen. Weka we enda uongee huko, uombe kura, haizi enda. Anajua wale ni wajanja. We mtu mjinga na anakuja kwako. So Mr. Kindiki umechaguliwa. Wameru, Wameru, Wameru. Hapo nyuma mmekuwa na shida ya miraa. Sasa hii miraa tunakula na ugali. Miraa sasa inakuwa kila mahali. So Kindiki, Kindiki, mimi nakuambia hapa Jacaranda, kila kitu yenye Ruto amesema yes sir, utakaa miaka mingi, hiyo utaishi. Ukipinga hata utaenda. So mimi najua leo Kindiki ameapishwa. On Tuesday next week, Gachagua atakuwa inda. Tunataka kila sai makesi. Sasa tunataka kila wiki kuna kesi. Kila wiki kuna kesi. Ruto anajua vizuri, Gachagua anajua siri ya serikali. Hata mwacha.
Eh hawa.
Hata mmoja kwa busy. Kila wiki kesi. Kila wiki DCI anatumia kila mara kila mara. Juu Ruto anajua vizuri Gachagua bado ako na pesa. Na Gachagua ni mjanja pia, sio mtu hivi hivi. So Gachagua, ukitaka mzuri mimi nakupea advice free. Venye Kindiki amepeswa leo, hama Kenya, enda.
Eh hawa.
Kama utakuwa Kenya, kila wiki DCI. Kila wiki DCI. Juu tunajua vizuri pesa bado ako nayo. Ruto anajua si ati pesa ako nayo. So Gachagua, nimekupea advice kama mtu niko chini. Leo usilale, hama, enda, utakuwa free. Lakini kama bado uko Kenya, kila wiki DCI. Asante sana.
Haya, wananchi wenzangu.